Mwamuzi aliamua kwa hisia, swali, hakuona, hakuwa na uhakika, kaona bora lisiwe goli kuliko liwe goli, kwa sababu nyinyi naye nyinyi wachambuzi ndio mnatia pressure wakati mwingine.
Unajua sio kwamba wachambuzi wanawatia pressure. Wachambuzi wanazungumza kile ambacho kinaonekana. Mbona kuna waamuzi wengine kwenye matukio yao wanafanya vizuri, matukio aina hiyo hiyo, na hao pia ni sehemu ya waamuzi hao ambao wanakutana na hizo pressure.
Anyway, tuje kwenye msingi wa kile ambacho tulikiona jana, na nimeona kwenye majukwaa mengi sana ya mitandao ya kijamii kila mtu akizungumza lake.
Yeah.
Alex, uliona nini kwenye mchezo wa jana Kagera Sugar na Dodoma Jiji, bao lililokataliwa?
Mi nianzie kwenye hili tukio ambalo linazungumzwa ambalo limeenda cross imepigwa ndio ikaenda kuzalisha bao.
Yeah.
Ule mpira ipo sehemu ndogo sana ya mpira ambayo ilikuwa iko nje. Lakini sheria inasema mpira unatakiwa utoke wote kwa 100%.
Yeah.
Sababu mpira ni duara.
Usipotoka wote kwa 100% maanake mpira bado uko nje na unaruhusiwa kuendelea kuchezwa.
Mchezoni.
Kwa hiyo mpira ulitoka sehemu ndogo sana ambayo haihalalishi kumaliza shambulizi pale. Kwa hiyo tayari ule mpira bado ulikuwa uko mchezoni. Maanake cross imechezwa kihalali kabisa na goli ambalo limeenda kufungwa limefungwa kihalali kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni goli halali. Hakuna kitu chochote ambacho kilisababisha ule mpira au lile goli kukataliwa. Lakini mwamuzi pengine alishindwa kuconcentrate vizuri na tukio, ndio maana akafikiri labda pengine mpira ulikuwa umetoka na goli likakataliwa. Lakini kimsingi ile ilikuwa ni goli halali kabisa kwa sababu mpira haukutoka wote kwa 100%. Ilikuwa ni sehemu ndogo tu ya mpira ambayo ilikuwa imetoka nje. Sasa haya kwenye matukio kama haya, kwa nini mara nyingi huwa waamuzi yanawasumbua sana? Kuna wakati pressure ya mchezo ina au pressure ya tukio, kwa maana ile kasi ya tukio lenyewe inaweza kusababisha mwamuzi akakosa ile concentration ya kuona kwa usahihi zaidi. Kitu ambacho kinapelekea wakati mwingine kutoa maamuzi ambayo sio sahihi zaidi. Unajua hata kwa wachezaji huwa mara nyingi nawakuta, kwa bahati mbaya wachezaji huwa hawahukumiwi sana kutokana na matokeo ya timu kwa ujumla, jinsi ambavyo wanapatikana, ila ujue namna mchezo unavyoanza dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Yaani muda unavyozidi kwenda, kitabia tu za wachezaji, wapo wachezaji ambao muda unavyozidi kwenda concentration pia ya mchezo inapungua, na inavyopungua ndivyo ambao na performance yake pia inapungua. Hivyo hivyo pia kwa waamuzi, yani kuna waamuzi ambao wako hivyo nao kwamba muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo concentration pia inapungua. Sasa concentration inavyopungua ndivyo ambavyo pia usahihi wa maamuzi pia unakosekana.
Unapungua.
Yes. Kwa hiyo kuna wakati waamuzi wanapokea hizo pressure kwa sababu hawafanyiwi mabadiliko, lakini nao pia wanapitia hizo changamoto kama ilivyo kwa wachezaji. Na kwa bahati nzuri kwa wachezaji kuna wakati ikishatokea concentration kwa mchezaji inapungua, yeye atafanyiwa mabadiliko, atatoka nje. Lakini tafiti mbalimbali zinaonesha kwamba yani muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo pia concentration kwa watu ambao wanahusika na mchezo inapungua, na inavyopungua ndivyo ambavyo makosa yanazidi kuongezeka.
Dimbani. Dimbani.